Ndoa ni kitu cha thamani kubwa. Ndoa ni kitu cha thamani ya juu sana.
Neno la kwanza, mchungaji aliyesimama amesema vizuri sana juu ya thamani ya ndoa. Mungu anaiheshimu sana ndoa. Kwa nini Mungu anaiheshimu sana ndoa? Tafiti zinaonyesha kwamba watoto wanaozaliwa na kulelewa kwenye ndoa wana nafasi kubwa ya kufanikiwa zaidi katika maisha yao kwa sababu ya malezi. Kwa hiyo ndoa yenu mkiitunza vizuri itazalisha jamii bora.
Amina.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini niliwahi kusoma mahali fulani juu ya, wengi mnafahamu Roman Empire, dola ya Rumi. Dola ya Rumi ni dola ambayo haikuwahi kushindwa vita. Dola nyingi kubwa zilipoinuka zilianguka kwa kushindwa vitani. Lakini dola ya Rumi haikuanguka kwa kushindwa vita. Dola ya Rumi ilianguka kwa sababu tatu, na zote ni sababu za ndani ya dola yenyewe. Nitazungumza moja tu kati ya hizo tatu. Sababu mojawapo kati ya hizo tatu ni kucollapse kwa familia. Kucollapse, kuanguka kwa familia, kusambaratika kwa familia. Ilikuwa ni sababu mojawapo iliyopelekea kuanguka kwa dola ya Rumi. Na familia zinajengwa na ndoa, si ndivyo jamani? Kwa lugha nyingine, pale ndoa zinapokuwa zimesambaratika, ndoa zinapopoteza maana, ni dalili mbaya hata kwa taifa, ni dalili mbaya kwa jamii. Kwa hiyo hatusemi tuzitunze ndoa kwa ajili tu ya wanandoa. Tunasema tuzitunze ndoa kwa ajili ya wanandoa, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya taifa. Taifa lenye nguvu ni taifa lenye ndoa imara. Watu wanaotoka kwenye ndoa wanaweza kuwa watumishi bora katika jamii, watumishi bora katika serikali na kadhalika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Gema na Amos mnaingia kwenye ndoa, ninyi mmeanza wawili, lakini maisha hayajengwi na watu wawili tu. Maisha yanajengwa na ninyi wawili, lakini na jamii kubwa inayowazunguka. Kwa hiyo mnapokwenda, jengeni marafiki. Tengenezeni wigo mkubwa wa marafiki. Tunafahamu watumishi wa Mungu watakuambia kwamba Mungu hubariki watu, si ndivyo? Mungu anabariki watu, lakini baraka nyingi za Mungu huja kupitia kwa watu. Mungu atawabariki, lakini baraka nyingi za Mungu zitakuja kwenu kupitia kwa watu. Kwa hiyo jifunzeni kutengeneza marafiki, watu ambao ni rafiki zenu. Msiishi ninyi wawili tu kwamba tumeoana mimi na mke wangu basi. Hapana. Tengenezeni marafiki wengi kadri iwezekanavyo. Maadui hamna haja ya kuwatengeneza. Maadui kama wapo watajitokeza tu wenyewe. Hao msiwatengeneze, watajitengeneza wenyewe. Lakini hata wakiwepo maadui, kama mna marafiki wengi, hata wale maadui wachache watazidiwa nguvu, watayeyuka wenyewe. Tengenezeni marafiki wengi kadri iwezekanavyo. Labda hili sio la kwenu tu, hili ni letu sote. Jitahidi kadri iwezekanavyo kujitengenezea marafiki. Marafiki wanatengenezwa. Marafiki hawatokei. Marafiki wanatengenezwa. Unaniuliza na watengenezaje? Unawatengeneza kwa kuwa mwema kwa watu.
Amina.
Mkiwa wema kwa watu, hao watu mnaowatendea mema watatokea marafiki zenu. Na wakishatokea marafiki, tunzeni urafiki na watu. Hao marafiki mnaowatengeneza watakuwa watu wa msaada wakati wa mahitaji.
Amina.
Watakuwa watu wa msaada wakati wa shida.
Unajua kuna andiko kwenye Biblia linasema, tupa mbegu zako asubuhi, tupa mbegu zako jioni, hujui ni ipi itakayo mea. Vivyo hivyo, tafuteni marafiki wengi, hamjui katika hao ni wapi ambao Mungu atawatumia kwa ajili ya baraka zenu. Baada ya kusema hayo, mbarikiwe sana.
Ongeza makofi mengi kwa baba.